أنا مالي فيهاش أش عليا مني، أقلق من رزقي لاش والخالق يرزقني. أنا مالي فيهاش أش عليا مني، أقلق من رزقي لاش والخالق يرزقني. يا قلبي ثق بالله فهو المعطي المانع، وارضى بقضاء الله إنك لله.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi msikilizaji, mfuatiliaji wa kipindi cha Ijue Funga ya Ramadhani, hivi ndivyo tunaingia katika ufafanuzi wa hadithi yetu ya tatu katika mlango Babu Saumi fi Safari, mlango wa funga katika safari. Tunaingia na maneno mazuri kabisa ya Abdullahi Al-Mahdawi, anasema ya qalbi thiq billah, ewe moyo wangu mtegemee Allah, fahuwa al-mu'ti al-mani', kwa hakika huyo Allah yeye ndiyo mtoaji na yeye ndiyo mzuiaji, akiamua atakupa, asipoamua basi anazuia. Warda biqada'i llah, ridhia hukumu za Allah. Innaka lillahi raji, kwa hakika yako wewe kwa Allah ni mwenye kurejea. Maneno mazuri aliyoja ya Abdullahi Al-Mahdawi ndiyo ambayo tunaingia nayo katika sehemu hii ya ufafanuzi wa hadithi yetu ya tatu tuliyosoma katika mlango wa funga katika safari. Kutokana na kile tulichokisoma, wa hadha kama sabaqa yadullu ala jawazi siyami fi safari, na hii hadithi kama vile ile hadithi iliyotangulia kwamba yadullu ala jawazi siyami fi safari, yenyewe inajulisha katika kufaa kufunga katika safari. Hadithi hii ni kama hadithi iliyotangulia, yenyewe inajulisha kufaa kufunga katika safari. Fa innahum kharaju ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi Ramadan fi shiddati al-har, kwa sababu hao masahaba walitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mwezi wa Ramadhani katika kipindi cha jua kali sana, joto kali sana. Fa aktharuhum aftaru, wengi wao katika hao masahaba walifungua kulingana na hali ya hewa jinsi ilivyo siku hiyo, wakafungua akhdhan birukhsati wasuhula, katika hali ya kuchukua ruksa ambayo imepatikana katika kitabu na sunna ya kufungua katika safari, lakini pia katika hali ya kutaka wepesi kulingana na mazingira na hali jinsi ilivyo, wepesi wao ni bora kufungua. Wama sama illa Rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa Abdullahi bin Rawaha, na hakufunga isipokuwa Mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wasallam na Abdullahi bin Rawaha. Hawa wawili peke yao ndio ambao waliofunga siku hiyo. Tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba faman kana yajidu alquwwata ala siyami la ba'sa an yasuma fi safari, yule ambaye atakikuwa anapata nguvu za kumwezesha kufunga katika safari, basi hakuna tatizo yeye afunge. Yule ambaye atakayekuwa anapata nguvu za kumwezesha kufunga, la ba'sa an yasuma fi safari, hakuna tatizo yeye kufunga katika safari, madam ana nguvu na uwezo huo anao, basi nafunge. Fa inna almusafira bilkhiyari, kwa sababu kwa hakika msafiri yupo katika khiyari. Inshaa aftara wa inshaa sama, akitaka atafungua au na akitaka atafunga. Msafiri yupo katika khiyari, kwa hivyo yeye mwenyewe ataamua. Inshaa aftara, akitaka atafungua katika safari yake, wa inshaa sama, na akitaka atafunga. Jambo limekuwa lipo wazi kabisa. Kufikia hapo tunahitimisha sehemu hii ya ufafanuzi wa hadithi yetu ya tatu na kuacha uendelee kupata faida na maneno ya Abdullahi Al-Mahdawi, wallahu a'lam.
ماذا في علم الله القرى في الواقع، تدبيرك ما يسواش من تدبيرك دار.